Mimi nilivyosikia Daily News nikasema leo nakuja kupiga king'weng'we leo. Sema, he, huwezi kufananisha nyama ya mishikaki na nyama ya biriani, hazifanani. Sikuwa mzuri wa hesabu, sikuwa, lakini ilikuwa ukinifahamisha pale pale, mi pale pale naweza kuwafahamisha watu wenzangu, alafu kesho mimi sijui ile hesabu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hicho ndio nilichokuwa nacho mimi. Ile hii kesi ya hii Ngoswe sijui mimi nilijua ni hadithi tu, kumbe ni kitabu kabisa.
Kitabu kabisa.
Mpumbavu yule jamaa. Ukisema nimepitia tabu, mimi maisha yangu tu kabla kwenye muziki yalitosha kuwa historia. Mimi nimeteswa sana mimi nilivyokuwa mdogo.
Na nani?
Familia iliyonizunguka, yani jamii, kwa sababu tulikuwa maskini wale wa mwisho wale.
Nei, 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 nei. Ah, bidi, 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 bidi. Ah, alamba, alamba. Bolo. Nei bolo.
Zaidi ya miongo miwili iliyopita alikacha shule na kukitii kipaji chake cha muziki. Huyu ni mfalme ambaye ametikisa kwa muziki wake kwa nyimbo kadhaa, albamu chungu tele, akiwa akitangaza muziki wa taarabu, muziki wa mwambao ambao asili yake ni huko anapotokea ndani ya visiwa vya Unguja, Zanzibar. Tunaketi naye Mzee Yusuf kutaka kujua mengi aliyoyapitia, majuto, mapito, changamoto kadha wa kadha ambazo wakati mwingine amepita bila kujua nimepitaje pitaje hapa, lakini amepita mwenyewe. Tutaenda kuzungumza naye. Mashabiki wake wanataka kujua huyu kiboko yake ni kiboko kwelikweli ama Karibu sana Mzee Yusuf.
Asante sana, nashukuru.
Hii bwana ni Daily News Digital bwana.
Ah, mashallah, mashallah. Safi sana.
Sawa sawa. Pole bwana kwa pilika pilika za barabarani huko.
Mimi nilivyosikia Daily News nikasema leo nakuja kupiga king'weng'we leo. Sema, he, maadvabu yatakuwepo.
Aso mbaya ukiamua kuwapa mashabiki wako unawapa.
Hapana. Nashukuru baada mnaongea lugha ya kwetu.
Asante sana bwana. Huyu kiboko yako hivi sasa kuna watazamaji zaidi ya 18,000 kwenye YouTube channel yako ya Mzee Yusuf yenye subscribers zaidi ya 20,000. Kiboko yako ni kiboko kweli kweli, huyu kiboko yangu. Na mwitikio huu wewe unautazama vipi?
Ah, mwitikio mzuri kwa sababu watu wa taarabu hawafuatilii kidigitali, wanapenda vile vile waende wakapewe nyimbo wapeane wenyewe, kwa kisha kuipata mmoja wanapeana watu 50.
Oh.
Sio mtu aende kila wakati aingie YouTube, aingie sijui Deezer, aingie nini, hana huo muda. Na sijui kwa sababu gani, kwa sababu hatuwaelewi, yani hawaeleweki. Kwa hiyo si mwitikio mbaya, na mimi nina watu subscriber karibu 100,000 na wanaenda 200,000 sasa.
Ya kabisa.
Si jambo dogo, si jambo dogo. Nimepata tuzo ile ya kwanza nayo, na siku mkija nyumbani mtaona tuzo zangu nyingine, yeah. Lakini kiboko yangu ni pale kufikwa. Mwanamume akifikwa pahali huwa ndo kiboko yake. Manake unaambiwa, unajua nimemkataa muhenga pale kwa kusema, na washangaa waliosema utamaliza mabucha eti nyama ni ile ile.
Ziko tofauti.
Sana. Huwezi kufananisha nyama ya mishikaki na nyama ya biriani, hazifanani.
Oh.
Hazifanani. Hiyo mishikaki hiyo kuna nyama ya nundu na mishikaki ya kawaida. Nyama ya nundu unaona foleni yake inavyokuwa. Inakuwa na foleni, wanataka nyama yake. Kwa hiyo hazifanani nyama hizi, haziwezi kufanana kwa sababu ndo asili ya nyama ilivyo.
Sahihi. Sahihi.
Nyama ya paja si nyama ya mgongo, si ndio?
Kabisa. Kabisa.
Hivyo.
Unakuita mfalme wa modern taarab.
Yes.
Taarab ya sasa, lakini vile vile ufundi wako wa kuswitch mara umeingia kwenye bongo flavor kidogo hivi, mnaona mashallah na Mzee Yusuf mara mduara. Naona hata humu kuna mviji maneno maneno, sasampa, mambo ya kuganda. Tupe kionjo kidogo Mzee Yusuf bwana.
Ah, kimuona anapendeza nampa sasampa, kimuona anatanua nampa sasampa, kimuona anang'ara nampa sasampa.
Jo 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 kipenzi. Aya, nipe huo utamu wewe, nipe huo. Alisema mimi nipe huo utamu mami, nipe huo. Ah, di, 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 di. He. Upo nyonyo, nipo titi, hapo naganda. Ah, di, di, di. Umenielewa eh?
Simalize uhondo bwana. Ingia kwenye YouTube channel ya Mzee Yusuf utakutana na wimbo wa Kiboko Yangu ambao mpaka sasa hivi una watazamaji zaidi ya 18,000.
Yes.
Mwitikio ni mkubwa. Ni majuma kadhaa, siku kadhaa tu hivi sasa, lakini mwitikio umekuwa mkubwa.
Yeah. Siku.
Lakini wito wake, nyinyi wapenzi wa muziki wa taarab, acheni zile mambo za kurushiana rushiana. Ingia mwenyewe ukapakue. Mzee Yusuf naye anataka kula ujue.
Kabisa kabisa.
Pengine mzee, turudi nyuma kidogo. Uamuzi wako wa kukacha shule miaka takriban 20 iliyopita, unafikiri ukitazama sasa hivi, unafikiri ulikuwa ni uamuzi sahihi?
Hapana, haukuwa sahihi. Nilikuwa nisubirie, lakini kuna umri kama hukuwa na mtu ambaye anakupa zile motivation, mara nyingi unakuwa unachukulia kawaida. Kwa sababu nilikuwa naishi mimi na mama. Mama ananiambia, ukienda haya, usipoenda tutajua wenyewe. Mimi mwenyewe sikusoma hapa. Babangu ndo alikuwa akasoma. Nilitoroka shule siku moja, ilikuwa darasa la 4. Nilikula bakora wakati baba yupo. Haya. Lakini nilipokuwa kuanzia form 1 baba akawa hayupo, naingia la 8. Maana nilienda kipindi hicho kuna la 8 Zanzibar. Kwa hiyo nilifaulu kuingia form 1 nikaja mjini. Nilipoondoka baba kule, kwa hiyo sasa nikawa naishi mwenyewe na mama basi. Sasa nilikuwa naenda, mwisho nikakimbia kabisa. Na nilipokimbia mara hatua ya kwanza ile nilikimbia kwa sababu ya kucheza mpira.
Oh.
Ya, nilikimbia kwa sababu ya mpira. Mpira ukanizingua, lakini ndani ya heka heka za mpira zile na nini, nikaingia katika sanaa ya kuigiza, kuchekesha chekesha nini. Ilikuwa narushwa sana TVZ, kipindi hicho TVZ. Tulichukua chati, lakini tulikuwa chati lakini hakuna pesa. Nikaona sasa nirudi skuli. Nikarudi tena la sita kutoka form 2. Nikaanza la sita tena. Nilikuwa napita tu, sikuwa na pressure, nikafaulu. Ikawa mwaka wa kwanza kuingia darasa la saba Zanzibar, na mimi nikafanya tena mtihani darasa la saba. Nikaingia orientation special class, wanaita OSC, yani tunaita form 10 sisi. Kwa hiyo nikaanza tena pale. Pale nilianza vizuri. Kwa kweli nilikuwa natokea position ya 3. Sijai kutokea position ya 4.
Oh.
Ilikuwa watatu, muhula wa kwanza, wa pili, wa mwaka, mihula yote katika mwaka. Na nikaingia form 1 kamili. Mihula yote nilipata mtu wa tatu. Tena kwa maksi 2 3 basi. Na huyo mtu wangu.
Unapishana na wa kwanza na wa pili. Sawa sawa.
Ikawa form 2 tulivyoingia mwaka 97 I think. Nikawa nimeshaanza pale naigiza, nachekesha, najifundisha vinanda, naanza hiyo orientation special class na form 1, nikawa nishajua kabisa napiga vinanda. Form 2 nikachukuliwa kabendi kidogo dogo cha Matona, Mohamed Matona yule mtoto wa mzee Matona, nikawa napiga kabisa vinanda kabisa. Sasa pale East Africa Melody wakaniona, wakaniita njoo tukufanyie test. Nikienda kupiga piga, wakawa wananichukua siku mbili tatu zile, wananichukua, narudi napewa buku mbili, napata buku. We. Nikasema mimi skuli basi. Pale ndo niliacha kwa sababu ya muziki. Niliacha. Sikufanya mtihani kabisa. Namkumbuka mwalimu wangu mkuu msaidizi, mama mmoja jina lake limenitoka tu sasa hivi muda mrefu. Huwezi kuamini, alilia yule mama mbele ya mama yangu. Ilikuwa udari. Sijawahi kutokea nafasi ya 4.
Kichwa.
Nilikuwa naweza, sikuwa kichwa, lakini nilikuwa naweza. Alafu nilikuwa nina uwezo.
Masomo gani hasa?
Nilikuwa nina uwezo kumsikiza mwalimu ambaye hazungumzi Kiswahili, mimi nikamfahamu, alafu nikawafahamisha darasani.
Oh.
Tulikuwa na mwalimu mmoja anaitwa Mikael.
Kipindi kile Zanzibar kulikuwa kuna shida ya walimu wa hesabati. Wakatoka Misri walimu wakaja pale, mmoja akaja kwetu aitwa Mikael, ana bonge la shingo, lakini yeye alikuwa anavaa msalaba wake mdogo Mikael.
Mm. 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 Eh.
Kwa hiyo yeye alikuwa anasomesha factorization.
Mm.
Sasa akihitaji ile factorization, sasa nilikuwa namtulizia, anaifanya ile hesabu, anafahamisha, yani zile hesabu anamaliza, akimaliza vizuri tu, understood, understood, anakaa kitako, amemaliza, anakaa kitako.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Watu sasa basi namwambia naweza kufanya mimi nikawafahamisha wenzangu.
Mm. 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 Mm.
Yes, good, good, try it, try. Ananisikiza, nawafahamisha kwa Kiswahili, nawafahamisha. Yani sikuwa na siku, sijui nilikuwa na nini, yani nilikuwa namsikiliza, hii inatoka. Kwa hiyo namfahamisha tena wanafunzi, utawasikia. Basi ikawa sasa akili yake yote akija ananifahamisha mimi, anafahamisha, lakini anasema you get it?
Mm. Mm.
Yes. Understood Yusuf. Alikuwa anaitwa Mzee Yusuf mimi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anashika ile Yusuf.
Mm.
Yusuf, understood? Yes. Afu mimi nasema okay, come. Nawafahamisha. Yule mwalimu sijawahi kumsahau hata siku moja kwa sababu alinipa kazi maana mwisho hesabu nyingine zilikuwa ngumu.
Oh.
Sikuwa mzuri wa hesabu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sikuwa. Lakini ilikuwa ukinifahamisha pale pale, mimi pale pale naweza kuwafahamisha watu wenzangu, alafu kesho mimi sijui ile hesabu.
Mm. Mm.
Hicho ndio nilichokuwa nacho mimi.
Sawa.
Yaani naweza pale pale nikakufahamisha kitu pale pale pale.
Mm. Mm.
Lakini siku ya pili yani mimi sifanyi ile hesabu.
Sawa sawa.
Yaani naifanya hata kwenye makabrasha.
Mm.
Siku ile ile ndo nafanya. Lakini nikiweka homework tu wameniacha.
Mm. Pengine masomo gani hasa ulikuwa mzuri zaidi?
Mimi nilikuwa najua sana English.
Oh.
Nilikuwa Kiswahili hodari. Hata geography nilikuwa na kamata kamata.
Sawa sawa. Mm.
Biology ilinishinda, lakini nilikuwa nawaambia kabisa mwalimu, sikosi marks 60.
Mm. Mm. Oh.
Yaani sikosi, sipendi. Sipendi sana biology. Nilikuwa sipendi.
Lakini still. Mm.
Somo nilikuwa silipendi zaidi ilikuwa physics na mathematics.
Mm.
Yaani siyapendi hayo masomo, hasa physics. Physics nilikuwa linanikera sana, lakini chemistry cha kushangaza nilikuwa nalipata naliinulia balaa. Alafu zile hesabu sizipendi.
Mm. Mm.
Kuna kipindi tulipata hiyo balance equation,
Mm.
lakini nikamwambia mwalimu nifahamishe nitazifanya.
Sawa sawa.
Akanifahamisha, akanifahamisha siku tatu. Nilivyozikamata zile.
Mm.
Yaani huwezi kuamini, kila akitoa hesabu mimi naipiga ile.
Mm.
Alafu naipiga naipiga, kuna unaweza ukaipiga kwa mara nne ile, ukaipiga mfumo huu, mfumo huu, mfumo.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Sasa mimi mfumo wangu na ile mingine nawapa wenzangu. Mimi nafanya wa kwangu. Nawapa, naambia huu hapo.
Sawa sawa.
Sasa mbona sio kama huu, ambia sasa mimi atajua huyu tumekopiana.
Mm. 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 Sawa sawa.
Tutakopiana. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 6 nimechukuliwa Melody.
Mm. Mm.
Pale pale mimi nikabadilika. Kwa hiyo nikasema acha muziki kwanza ufanye, alafu nitatafuta elimu baadaye.
Mm. Mm. Hiyo kidato cha pili hiyo.
Cha pili tu mimi nilisimama pale pale.
Okay. Ilitokea sasa baadaye ushapata umaarufu ukasema wacha nirudi shule.
Bwana, nilibidi nirudi, lakini nilikuwa sina muda.
Mm. Mm. Mm.
Nataka kurudi. Kuna siku miaka 3 nyuma hapa nilipita pahali QT sijui form 1 na form 2 pamoja sijui nini.
Mm. Mm.
Kama kwa nini nisiende mimi? Mimi nataka cheti cha form 4 mimi. Nikasema mimi nataka degree bwana. Basi nikaenda nikamsikiza, nikamwendea yule dada kwanza, oh mzee Yusuf nini?
Mm. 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 Mm.
Nikamsimulia nataka nini, nishafanya mtihani wa form 2, akaniambia hapana, unataka ufanye upya.
Sawa sawa. Oh.
Kwa hiyo utasoma kwa mwaka mmoja masomo miaka miwili, alafu utasoma hiyo form 4, alafu utaenda kwenye utapiga advance kwa hiyo miaka 3 wewe utakuwa umemaliza mambo yako.
Ndio, ndio. Form 3 na form 4. Mm. Mm.
Kaambia sawa. Nikaanza jisajili pale, lete rimu nini, nikapeleka.
Mm.
Nimekaa na wanafunzi hawaamini, nimekaa ndani mimi nikasoma sana. Yaani vitu vyote nilisahau.
Mm. Unaanza na moja.
Nimeanza upya. Akaniambia vipi mtihani usaidiwe? Nikamwambia hapana, sitaki kusaidiwa. Kweli ndio. Fika kwenye mtihani nikaukunguta, na bado nilikutana na vijana wadogo tu nilikuwa nawasaidia.
Oh. Oh, oh.
Imebidi sasa naambia bwana,
Sawa sawa.
manake ilikuwa kumle kuna diagram la I said nimecheka kweli.
Mm.
Tuchore kwenye geography.
Mm. Mm.
Alafu mimi geography sikutaka kufanya.
Okay.
Lakini nimekuta geography ikawa haikuja ngumu.
Mm.
Nikafanya, nikafanya, nikafanya. Nikakutana na kachora Kupatwa kwa mwezi, lichore ile picha yake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kila mtu kila ninayemgusa hajui hata kile, kumbe hata ile kusoma ule mtihani wengine hawakujua hata kutafsiri.
Eh. Oh. Mm. Ngumu.
Naona mtu anashamba, naambia hii umechora, hii imeandikwa wapi? Wadogo tu, vijana wadogo tu.
Kwa lugha ilikuwa ni shida zaidi.
Yaani hiyo ndo tatizo.
Okay.
Kama mtihani nadhani kama utaandikwa kwa Kiswahili hawafeli wa.
Mtihani wa kidato cha pili ama cha nne huo ulikuwa?
Hiyo QT hiyo.
Sawa, si mnafanya mwaka mmoja ni form 1 na form 2, alafu mwaka wa pili form ehe.
Ehe, sasa hapo kwanza huu wa kwanza. Hiyo QT ndio form 1 na form 2.
Sawa. Mhm. Mm.
Huo ndio wa kwanza sasa.
Mm.
Nimekutana na vijana wadogo sana.
Sawa sawa.
QT unakutana na wale waliofeli mwaka jana, wadogo mno wale.
Ndio. Wanao.
Ushaona?
Mm.
Kwa hiyo nimekutana na vijana wadogo
Mm.
na wakawa hawawezi. Yaani kuna kula ambao tunasoma darasa moja.
Mm.
Vipi? Mfalme vipi?
Mm.
Naambia, poa, imekuwaje? Naambia mtantia huyu bwana ananiheshimu hapa. Anaweza akanitoa kwenye mtihani. Kuna kitu hivi. Mazungu. Yaani hujui unawasaidia, maana mimi ni mtu mzima. Yule bwana akija akanitoa ni shai pale.
Sawa sawa. Haipendezi.
Anambia, shehe vipi?
Mm.
Na kuheshimu ujue.
Mm.
Mtu mzima mwenzio unamuona. Sasa unatoka nje wanakuambia, ninaambia pale kwa kuna diagram, kuna sijui nini. Yaani mstari wa nani wa international pia mtu kashindwa
Mm. Mm. Mm.
kusema tu ni international, kuchagua pale.
Mm. Mm. Mm.
Nikasema mimi nimejua tuandika mahesabu, maana geography kuna hesabu za kijinga zile za ni mambo ya maji yale sijui rain gauge nini.
Mm. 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 Mm.
Mimi hata zile ningeziandika. Nikaambia jamani. Kwa hiyo kusoma
Mm.
kunataka utulivu.
Mm. Sawa sawa.
Nimepiga hiyo matokeo akanipigia yule madam yule.
Mm. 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 Mm.
Hongera. Nimefaulu, umefaulu. Haya. Haya ujiandae kwa sababu mimi sikuacha skuli.
Sawa sawa. Ndio.
Nilikuwa nasoma masomo from form 3 na form 4 tayari.
Oh, na form 4.
Naendelea nayo, naendelea nayo, naendelea nayo, naendelea nayo.
Mm. Mm. Mm.
Naambia sasa na hii vipi? Naambia natoboa. Sijali. Alhamdulillah. Nimeipiga division 3 ya 24.
Oh, hongera.
Sema alhamdulillah, maana kwa umri huu si mchezo zile.
Hongera sana. Hongera sana.
Nimechoka.
Hongera.
Sasa hivi napiga advance form 1 na form 2.
Oh. A form 5 na form 6.
Hii ngumu, vitabu viwili viwili.
Mm.
1 na 2. 1 na nini? Yaani nikasema hii, maana mimi sikufika huko.
Eh.
Wakati niliposoma sikufika.
Mchepuo gani sasa unasoma sasa hivi?
Sio mchepuo.
Mm.
Mimi nilichochukua yale wanataja majina yale.
Mm. Mm.
Geography, Kiswahili, wameniambia English wewe umefaulu sana, umefaulu vizuri.
Mm. Mm.
Wewe usisome English ya form 6 ni ngumu. Unajua unashauriwa, mimi sitaki kufanya vitu nikaja pata taabu.
Mm. Kabisa. Kabisa, kabisa. Kwa sasa hivi unachukua masomo matatu bila shaka.
Matatu tu.
Ehe, Kiswahili.
Lakini vitabu 6. Geography kuna 1 na 2, Kiswahili 1 na 2 na Civics
Ndio, ndio. One. Ehe. Oh.
1 na 2.
Sawa sawa.
Civics kidogo.
GS hiyo.
Ndio hiyo maana nini nini.
General Studies. Asante sana.
Sijashikilia.
Pengine labda kwanza hongera kwa uthubutu huo. Ni uthubutu mkubwa sana.
Si mchezo.
Watu wachache kwanza hukata tamaa na kuona kwamba haina haja.
Si mchezo.
Pengine mpaka
Nili wakati tunasoma mambo ya pale QT, tulipoingia immigration.
Mm. Mm.
Sasa kuna mtu nikawa namuhadisia, na sisi tunafanya immigration yetu kutoka hapa kwenda kwingine, tunabadilisha.
Mm. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Sasa akaambia, kweli unasoma immigration umeleta kwenye taarabu sasa. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukafanya huku, maana kama uso wa samaki haupakagi mafuta, ni misamiati nimeipata huko.
Oh.
Yaani nilikuwa misamiati yangu mifupi sana.
Oh, oh.
Sasa hivi ni mingi sana mzigo wa mwenzio. Yaani kuna siku mwalimu anatupa misamiati tu tutafute 10 20.
Mm.
Sema mimi naijua tu ile ile tu alala usimwamshe. Nilikuwa naishika sasa na sana sana.
Oh, oh. Kwa unakusaidia kwenye tungo hii sasa.
Na jinsi ya kuitafuta pia vitabu vile. We katika kitabu kiloniumiza ni Mama Ntilie. Watoto wa Mama Ntilie.
Oh, watu wa mantilia.
Yaani nimeumia sana kile kitu. Sikusoma kwa kipindi hicho.
Oh, oh.
Ile hii kesi ya hii Ngoswe sijui ni mimi nilijua ni hadithi tu, kumbe ni kitabu kabisa.
Kitabu kabisa.
Mpumbavu yule jamaa.
Nani sasa?
Na vitu vingine nikasema bwana.
Mashairi haya ya kisasa. Kumbe ninavyoandika mimi na mimi nipo katika tungo za kisasa. Umeona? Kwa hiyo vitu vingi vimenifanya nikae sawa katika uandika.
Sawa sawa. Ndoto zako ni nini sasa katika elimu kwa hivi sasa?
Sitaki ndoto, nataka nijielewe tu.
Jitambue.
Kujielewa. Nafanya nini?
Unataka upate shahada, shahada ya nini?
Nitasomea sana uongozi na diplomasia.
Oh.
Napenda sana kuwa mtu wa kusaidia watu, mtu wa busara, fikra, mawazo mazuri mazuri. Hata kama nitazungumza mapenzi katika diplomasia ya mapenzi nikaizungumza vizuri kiutaratibu, nataka hivyo. Hivyo nataka, sitaki kuwa namna yoyote kwa sababu sitaki tena kupigana sasa hivi.
Sawa sawa. Mtazamaji anaweza akajiuliza mpaka Mzee Yusuf anaamua kurudi darasani, je, kuna magumu yoyote yamekutana nayo mpaka anasema hapa kukosa elimu, hapa ingelikuwa elimu hapa mimi ningevuka vizuri, lakini elimu sasa ndio imekuwa kikwazo?
Kuna maeneo tulikuwa tunafika wanamuziki bila kuwa na elimu, utafute mtu mwenye elimu.
Oh.
Mfano hii kuchezea kompyuta yako, una laptop tu, kufungua tu kama hujawa na elimu vizuri, yani uko hii simu tu, naona watu simu tu hizi zinawatesa. Mimi nimekuwa mkorofi, naichezea simu mpaka inapona. Kama ni jambo la software sijui la nini, nitalihakikisha lipo, nitaingia kwenye tutors, nitatazama. Sasa kama hujaingia kichwa chako sio kizuri, utampa mtu, hebu shughulika na hii simu, shughulika na hii simu, huwezi.
Sawa sawa.
Huwezi. Kwa hiyo mimi nimeona elimu inafaa sana kwa kila mtu anayetaka kufanya chochote, uwe mwanamuziki, kuwa na elimu.
Sawa sawa.
Kuna ile elimu ya mimi mwanamuziki, lakini ninafanyaje muziki wangu uende kisasa? Itabidi uwe na watu wa kuzunguka wa kufahamisha.
Sawa sawa. Kabisa kabisa.
Ukipata wazuri safi, ukiwapata wabaya watakupeleka, utafungwa wewe, wewe ndio utakayefungwa.
Kuwa Mzee Yusuf mfalme wa taarab, gharama gani umepitia kuwa hapo? Magumu gani, changamoto gani kuwa hapo?
Kwanza mimi nina falsafa moja ngumu sana. Mi falsafa yangu si ya kujitetea. Yeah. Falsafa yangu, kila kilichopita kimepita. Mambo ya kukaa tena nikasema manake ile ilikuwa mimi nimeondosha hiyo. Sababu kama nimepitia gumu ndio lishakuwa gumu hilo, limekwenda. Sasa hivi niko kwenye ulaini. Likija gumu jingine nitajua lile, kupitia lile gumu lile nitapambana nalo vipi. Lile gumu ndio lipe litanipa tu nafasi ya kupambana na jingine litakalokuja. Kama ni raha zilipita zikaondoka zikaja zikija nyingine, najua nitaenda nazo vipi ili zikae zaidi niziendelee hivyo.
Sawa sawa.
Lakini sipendi kukaa mimi nilipitia tabu. Mimi ukisema nimepitia tabu, mimi maisha yangu tu kabla kwenye muziki yalitosha kuwa historia.
Oh.
Mimi nimeteswa sana, mimi nilivyokuwa mdogo.
Na nani?
Familia iliyonizunguka, yani jamii, kwa sababu tulikuwa maskini wale wa mwisho wale.
Oh.
Umesikia? Sisi tulikuwa tunakaa magorofani Michenzani. Gorofa, nyumba yetu gorofa ya 3. Tulikuwa tunapikia vifuu.
Oh.
Kwa hiyo ikifika saa 10, 11 mama ndo anapika, ndo tunakula cha mchana. Ule moshi unatoka. Wale vijana wenzangu wanaimba, haya gorofa, treni ya gorofa ya 3 inaondoka. Kitu kinaniuma, sijui kama sitakufa. Hicho sikisahau na sikisahau. Inatosha hiyo. Kwa hiyo ile tu pekee nikikumbuka ile moshi tu, sitaki kuwa maskini. Yeah. Sitaki kabisa.
Pole sana.
Asante. Sijuti wala sioni na nimeonewa. Ni sasa hivi nasema ile imenifanya mimi nipambane.
Imekufanya uwe imara
Yes. Kwa sababu nakwenda pale na nyumba nimeipaka rangi, nimefunga geti ile pale, nimetia mpampo ya maji inaingia ndani.
sasa hivi.
Yes.
Sio pale kwa mfalme.
Yale mama tulikuwa tunachota maji kwa ndoo kule kupeleka juu. Si mchezo, watu wanapandisha kwa mashine fya. Na unaenda kuazima mashine ya mtu anakupigia mahesabu, umeme. Ale tutatia kote, si umeme hamna nyumbani. Umeme umekatwa. Ile umeme umekatwa. Huwezi kuingiziwa maji. Basi tutachota kwa maji. Poa, hamna. Sasa mtu unakuta mwenye binadamu ile anakuambia, chukua huu. Tulikuwa tuna wanyonge wetu pale wanatuonea huruma tu ndio tunachukua hapo waliponunua mashine kwao, unaenda kukaa pale. Haya basi katieni maji, si tuki, yani itabidi wasubiri wao.
Mpaka siku watotia maji, maana wakakaa siku 3 4, ndio inabidi utie. Wewe kama maji hamna huko utajua, lakini wanatusaidia.
Kwa uhondo zaidi, usikose sehemu ya pili ya mahojiano haya hapa hapa ndani ya Daily News Digital. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. Dondosha maoni yako.